كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله، ويغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا.
صلوا على النبي.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. اللهم اغفر بما فضلك وجودك وكرمك على ما قرأناه من القرآن العظيم، ووصل اللهم ذلك الثواب إلى حضرة سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه السادة الأنبياء المرسلين وعباد الله الصالحين ووالدينا وأولادنا وإخواننا وأخواتنا وأعمامنا وعماتنا وأجدادنا وجداتنا وأزواجنا وصحابنا وأمهاتنا وأهل ودنا ود آبائنا ذوي الحقوق علينا من أوصانا بدعاء ومن أحسن إلينا ومن علمناه وأسأنا إليه ومن أحاطت به شفقة قلوبنا وجميع المسلمين والمسلمات. وإلى روح من انتمى لجسده وتلونا القرآن العظيم لأجل أخيك المرحوم. اللهم أوصل إليك، اللهم أوصل إليك، اللهم أوصل إليك، وليذهب ذلك إلى هذا الجميع من النار، وعتق لهم وأفكاك لهم واغفر لهم وارحمهم، واجمعنا وإياهم في دار كرامتك ومستقر رحمتك مع عبادك الصالحين وأوليائك المفلحين. اللهم افعل بنا وبهم عاجلا وآجلا في الدين والدنيا والآخرة ما أنت له أهل، ولا تفعل بنا يا مولانا ما نحن له أهل، إنك غفور حليم جواد كريم رؤوف. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
صلوا على النبي، صلوا على حبيبكم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا رسول الله Muhammad ibn Abdullah القائم بحقوق الله، ما ضاقت إلا وفرجها الله. الحمد لله الباقي بعد فناء خلقه. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kuwa tuko katika Masjid Raudha ambao ni msikiti uliokuwa ukiswalishwa na babu yetu, na kibla ndio hiki hiki, na darasa akisomesha ni hapa hapa, akauamirisha na ukabakia mpaka leo. Amara rawdata alhusna bidarsin wa Qur'an. Hapa kulikuwa ni darsa hapa ni Qur'ani mwenyewe alikuwa akisikiza, na mwenyewe alikuwa na juzu yake adhari zake wakati wa dhuhuri, wakati wa asri, na leo ameondoka, alhamdulillah, bado msikiti unajulikana kwa msikiti wa Bamunyi Habib Said Muhammad bin Adnan bin Abubakar bin Ahmad al-Adami. Na leo tumekusanyika kumswalia na kumsafirisha na kumwaga mjukuu wake Al-Akh al-marhum. Mwenyezi Mungu.
Ridhauna bima qad qadahu Allahu fina wa fihi. Sisi ni kuridhia amri ya Mwenyezi Mungu na kudra na qadar ambao hakuna alofikiria wala hakuugua, lakini sisi tumeugua zaidi min haraka fulani, lakini yeye ilikuja tu wakati wake na saa na kubadilika kuondoka mbinguni akwenda mbele za Mwenyezi Mungu jana, na leo tunampeleka katika nyumba yake, ajalie ni rawda min riyadil janna. Na alhamdulillah tumekusanyika watu kutoka mbalimbali kwa sababu ya urafiki wake na usuhuba wake na kazi yake na juhudi yake na kutetea tariqa na kusimama katika haki, na ameondoka insha Allah taala. Huko atakapokwenda iwe ni mashukizi mazuri ya kudirikana na watu wema, na wa kwanza niwe ni As-Sayyid al-A'zam Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam insha Allah taala. Na janaiza yake ndio Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na inshallah tumetanguliza kuzungumza kwa sababu wazungumzaji waona wote yastahiki kuzungumza, na wote wameshikana na yeye, wametaalikiana na yeye, na kila mtu tuona una haki, lakini kwa sababu ya wakati insha Allah taala wale watakao kuzungumza tutaraji inshallah tuwape dakika kiasi ili wote tuwapate, kwa sababu tunaona wote ni muhimu na wote ni wetu na hatutaki kupoteza nafasi kama hii, lakini twaomba inshallah watakisi zile dakika ili mpaka kisikilia wakati wa adhani tuwe tumemaliza, na pengine baada ya adhani kuleta ya kubakia taongeza, kisha tuswali al-asri, kisha twende tukamzike almarhum inshallah taala, tumpeke katika nyumba yake njema inshallah. Na atatufungulia inshallah Ustadh Faisal Al-Amud. Namuomba Sheikh Faisal Al-Amud tafadhali uje hapa, sababu wewe pia ni wako, sio sisi tu, hata wewe ni wako na umeishi naye na umemuona inshallah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum salam.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman.
Mmoja katika hao ambao kwamba sabakuna bil iman, na hakika ya jambo sio kuwa tu ni sabakuna bil iman, huyu vile vile ni sabakuna bil ilm na sabakuna binashri da'wa, sabakuna bitarbiyati al-ajyal, sabakuna bilfikri al-islami.
Naam.
Kila mahali utamkuta huyu sio yule wa sifa moja ya msingi hakuna, bali kuna na sifati idhafia zilizoongezeka, fikra kubwa ambayo kwamba alikuwa nayo katika kutetea aqida ya ahli sunna wal jamaa, katika kuendeza dini na da'wa kila mahali, bali hakuna mahali Alhabib atakuwa amehudhuria isipokuwa utaona na hasa nyoyo za mabarobaro humpenda kabla ya kumsikia, na wakimsikia huzidi kumpenda. Mwenyezi Mungu alimpa haiba, Mwenyezi Mungu amempatia tal'a, akitokezea mahali hata kama humjui utahisi huyu ana jambo, huyu ana kitu. Mwenyezi Mungu amempatia ushujaa ambao kwamba umepotea kwa wengi katika kila jambo, ushujaa wa kuzungumza, ushujaa wa kutenda, ushujaa wa kusukuma mambo. Kwa hiyo ni mtu ambaye kwamba kwa hakika hatuwezi kusema ni hasara. Kweli yeye amefanya alofanya, na kwa Mwenyezi Mungu ana faida, lakini ni kumwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala atupatie badali yenye kuziba pengo ambalo kwamba litakuwa ni kubwa katika kaunti kadhaa. Hatuwezi kusema ni kaunti ya Lamu peke yake, wala kaunti ya Tana River peke yake, wala kaunti ya Kilifi peke yake. Kila mahali alikuwa ana jambo ambalo kwamba iwalisukuma, hata kama hadhihiri isipokuwa katika minasaba mikubwa. Twamwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa hakika amghufirilie yeye na amrahamu na amkutanishe na wema. Kumaliza kilima changu kwa ufupi, ni sisi ambao kwamba tulioko na tunao wazazi kwenye mikono yetu. Wazazi ni neema, wazazi ni mlango wa pepo. Mzazi ambaye kwamba lau atakuwa yeye ni asi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, hatuzungumzi mzazi ambaye kwamba yuwamtii Mola, la, mzazi ambaye kwamba ni asi, wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma, lakini baadaye tukaambiwa nini? Wasahibhuma fi dunya ma'rufa. Huyu ni kafir, yuwakusukuma hasana wewe ufanye ukafiri, lakini bado tuambiwa wasahibhuma fi dunya ma'rufa, uishi nao uingiliane nao kwa wema. Bali al-Imam Fakhru Razi atuambia wasahibuhuma fi dunya ma'rufa ni uyajue na umtekelezee kabla hajatamka. Ile suhba unayoishi nayo, wamjua huyu mama ahitajia dawa, wamwambia dawa ni hii hapa kabla hajatamka. Afaa kupelekwa hospitali, wambeba mama twende hospitali kabla hajasema naumia na hivi sasa nimezidiwa. Ahitajia chakula, wamfanyia. Wata hapo, bali tumeambiwa katika Qur'ani ya kuwa waqul lahuma qawlan karima. Tukae na wazazi wetu, kila mwenye neema ya mzazi wake. Wata ya kuwa sisi hatujaruzukiwa na wazazi makufar, tuna wazazi wenye kuswali na kusoma Qur'ani na watawakosea adabu. Tuna wazazi wasokosa kwenda msikitini, lakini twawakosea. Kisha yafika siku ya kwenda kwenye janaza, ndio sasa uanze kufanya majuto na uona sikufanya hili au sikufanya hili. Kwa hiyo anahitimisha kwa wale wenye wazazi, shikeni wazazi, ni mlango wako wa pepo, na twamomba Mola Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie kila la kheri, na nimesimama kutekeleza amri. Wal afwa minkum.
Jazakallah khair. Inshallah tumesikia nasaha twamsimamisha Ustadh Said Ali Hassan, na yeye inshallah tumsikie. Baada ya hapo inshallah tutaendelea kumsikia Alhabibi Said Arif. Baada ya hapo atatumalizia Alhabib An-Najib Said Jafar Sadiq, na Baada yake atatusomea Ustadh Fadhil asema na mashairi soma, na Abdul Latif alikuwa amepoa salamu na mufti wa Tanzania juu ya huyu Al-Aq Abdulkadir ambaye atamaliza hapo. Tutaswali inshallah al-asri na baadaye tutaswalia janaiza.
صلوا على النبي.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الباقي بعد فناء خلقه، والصلاة والسلام على سيد رسله وأنبيائه سيدنا محمد وعلى آله وصحابته وجميع أهل ولائه، أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى: والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذريتهم وما ألتناهم من عملهم من شيء كل امرئ بما كسب رهين. ومن لم يمت بالسيف مات بغيره. تنوعت الأسباب والموت واحد. Asiokufa kwa upanga atakufa kwa lingine, atakufa pwani, atakufa kwa aksidenti, atakufa kwa presha, atakufa kwa sukari. Tanawat alasbab, asbabu zimekuwa nyingi, walmautu wahid, lakini mauti ni mamoja. Lakini na watu wanapoondoka ni kama walivyokuwa hai, laisu sawaa. Qur'ani unapoisoma mahala kwingi utaona Mola Subhanahu wa Ta'ala akanusha vitu kuwa sawa sawa. Soma masahaba wasabiquna alawwalun min almuhajirin wal ansar, Mola alivyosifu, kisha akatwambia hawalingani. Soma ndani ya Qur'ani. Kwa hiyo tunapokuwa hai hatulingani, na tukiondoka vile vile hatulingani. Tukirudi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, unzur kaifa fallalna ba'dahum ala ba'd walal akhiratu akbaru darajatin wa akbaru taflila. Kama hapa tumetofautiana, basi na huko ndio zaidi, akbaru darajat akhira wa akbaru taflila. Tumeondokewa kama alivyoashiria ad-da'iya al-murshid Sheikh Faisal al-Amudi kwamba Sayd Abdulkadir al-Ahdal hakuwa na janibu moja, kana lahu jawanib wa kulluha jawanibu mushriqa wa kulluha jawanibu mudhi'a. Sabaqat al-ishara wa sami'tum. Hali yake, jihadi yake, ilmu yake, maarifa yake, shairi zake akiandika sio za Afrika. Sisi tuandika shairi za Afrika, yeye akiandika shairi za Warabuni kwa mabingwa. Hadhihi kulluha jawanib za huyo ambaye kwamba tumemkusanyikia. Kazi kubwa aliyofanya, nimsoma mmoja amsifu Bwana akasema hivi: huwa bilmiati idha wazanta wa rubbama bil alfi wal alafi fil a'dadi. Huwa bilmiat, huyu ni kwa mamia, idha wazanta, ukimpima, lakini wa rubbama bil alfi wal alaf, sio kwa mia pia, ni kwa alfu na maalfu fil a'dadi, katika idadi. Na ubeti huu yantabiq ala sayyid almarhum السيد عبد القادر تمام الانطباق. هو بالمئات إذا وزنت وربما بالألف والآلاف في الأعداد، ni kwa mamia na kwa maelfu. Kwa haya ambayo kwamba Sheikh Faisal ameishiria hapa namna alivyokuwa mtu kama huyu. Kuondokewa ni watu sampuli hii ni kuzito sana. Ule mmoja alizungumzia watu wa kuliliwa, wakati hautoshi kuzungumza yote, lakini kuna watu ndio wafaa kuliliwa, kuna wengine wafaa kushukuru, hasa akiondoka, alhamdulillah, dhiki zimetuondokea na yule, lakini kuna wengine tutalia tutalia tutalia, lakini wala naqulu illa ma yurdi rabbana. Ni kuambia familia ya Sayyid Abdulkadir Al-Ahdal hawa Na wengineo ambao kwamba ameshikana nao Ahlul Bait, na sisi alikuwa ni rafiki yetu mkubwa, sahabi yetu mkubwa. Isbiru inna Allaha ma'as sabirin, tusubiri, Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wenye kusubiri. Sina sheri na maneno kidogo nimeandika, nitamalizia kwa sababu kumetangazwa wasemaji ni wengi, basi nina beti tatu nimeandikia rafiki yangu, sahibi yangu. Qalu liman hadha albuka faajabtuhum lisayid an-Nihriri Abdul Qadir. Qalu, wamenambia watu, liman hadha albuka, ni nani unaomlilia, ni nani unaomsikitikia? Qalu liman hadha albuka faajabtuhum lisayid an-Nihriri Abdul Qadir, ni bwana an-Nihrir alokuwa mwekevu, alokuwa shujaa, alokuwa na ilmu, aliyofanya mambo makubwa, ndiyo tunayemlilia, ndiyo tunamfungia safari. Qalu liman hadha albuka faajabtuhum lisayid an-Nihriri Abdul Qadir al-Ahdali idha intama haza al-ula hashun bashushun qattu laysa bighadiri. Al-Ahdali idha intama, katika Ahdal akijinasibisha, haza al-ula, Mola subhana amempa utukufu. Hashun bashush, Sheikh Faisal kula ninalolisema ametangulia kulishiria. Hashun bashush, mtu kimuona uso na bashasha, uso una furaha, kama alivyotuambia Sheikh Faisal, akiingia mahala utamjua si mtu wa kawaida. Hashun bashushun qattu laysa bighadiri, hakuwa ni mtu wa kufanya vitimbe na hiyal, la, hakuishi namna hiyo. Fima na'lam. Al-Ahdali idha intama haza al-ula hashun bashushun qattu laysa bighadiri azma al-musab walan tara illa alladhi yarju min al-mawla jazaa as-sabiri. Msiba ni mkubwa, lakini inshallah hatutoonekana ila ni wale ambao kwamba wataraji kutoka kwa Mola malipo yenye subra, na Mola ndio aliyotuambia innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisabin. Sabbarakumullah wa a'zama Allahu ajrana wa ajrakum. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الحبيب السيد صالح العارف.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Muhammad bin Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkami tanzilih wama ja'alna libasharin min qablika alkhuld afa in mitta fahumul khalidun. Hakika leo tuko kwenye msiba mkubwa sana kwa kuondokewa na mmoja katika ndugu zetu, kiongozi wetu, mwanachuoni wetu, mshauri wetu, ambaye kwamba kila mmoja amjua ni nani. Leo kuondokewa na watu kama hawa ni alama ya kuwa ulimwengu waenda kumalizika. Inna Allaha la yantazi'u al-ilma intiza'an yantazi'uhu min qulubi nnas walakin yaqbidhu al-ilma biqabdhi al-ulama hatta idha lam yubqi aliman ittakhadha an-nasu ru'usan juhalan faaftau fadhallu wa adhallu. Ulimwengu kumalizika si kusimama kiyama tu. Ulimwengu kumalizika ni kuwakosa watu ambao kwamba waweza kuihifadhi ulimwengu na mawimbi yaliyoko ndani ya ulimwengu.
Na mmoja ambaye kwamba tulikuwa twamtarajia na twamtegemea kuuhifadhi ulimwengu na mawimbi yaliyoko ndani ya ulimwengu ni huyu bwana Alhabib Sayd Abdulkadir bin Ahmad bin Al-Qutbi Muhammad bin Adnan Al-Ahdal. Mwenyezi Mungu amrahamu, amuweke pema na wema. Sayd Abdulkadir kwanza ni mlango bora, mlango mwema. Ametoka kwenye nyumba ambayo kwamba imelea watu, imewainua watu, imewasomesha watu. Ikiwa watu wamenufaika na nyumba yao, je, walioko ndani ya nyumba ndio wenye kunufaika zaidi? Ametoka kwenye nyumba ya ilmu kwa pande zote mbili, upande wa baba na upande wa mama. Akalelewa na akaleleka Alhabiba Sayd Abdulkadir. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa wajaha, uso, cheo, daraja ambayo kwamba ukimwona tu utajua huyu ni simba huyo. Ukimwona tu utajua ad-dinu min baiti hadha nalahu al-umamu. Ukimwona utajua sisi tuko na ngao ambayo kwamba twaitegemea. Alhabib Sayd Abdulkadir alisoma kwa mashekhe zake na akasoma sehemu tofauti, lakini Mwenyezi Mungu akampa akili ambayo kwamba akili kama ile zingine kama tunavyosema si za kusoma, ni za mawahiba, ni za mtu kupewa. Tumemsikia Ustadh Said Ali Hassan hapa, mengine akiyazungumza, mengine akiyaandika, hutonena kama huyu ni mtu wa kutoka kwetu. Leo kama utapawa tu makala yake, shairi zake, maneno yake ya Kiarabu aloyaandika bila kuwekwa jina, utasema huyu sijui amesoma wapi au ni mtu wa kutoka pahali gani. Mwenyezi Mungu alimpa nur ya ilmu katika moyo wake. Sayd Abdulkadir alikuwa ni ngao ya watu wengi. Leo yuwaondoka hapa, kuna watu walia kwa kuwa ngao yao imeondoka, si mmoja si wawili, ni alafu kwa maalfu. Yule Sayyidi Abdurrahim al-Bur'i alipomsifu babu yao mkubwa, alipomwandikia kasida yake ndefu na imeandikwa maziarani pale, idha tagha dahru au nabat nawaibuhu falahdaliyuna hisnun aina ma kanu. Ulimwengu ukipita mpaka ukawa na dhulma au misiba yake ikawa ni mingi, endeni kwa ahdaliyuna, wao ni ngome. Hao maahdali ni ngome. Ushairi huu ulotungiwa tangu babu yao mkubwa, yeye aliurithi, haikukatika. Ilikuwa ni ngome ya watu wengi, ni ngome ya mambo mingi, ni ngome ambayo kwamba akiingia pahali pale pahali patatengea tu. Amefanya mingi ya kutetea, amefanya mingi ya kujenga, amefanya mingi ya kusuluhisha, na alikuwa mkono wake katika mambo ya kheri na mambo ya kutetea alikuwa ni bastal kafi, mkono yuwatoa, hajali. Muhimu ajue hapa ninapofanya cheo changu, cheo cha wazee wangu, twarika za wazee wangu itasimama. Wallahi yuko tayari kufanya lolote na kutoa chochote, na hilo tumemshuhudia sisi. Tumemshuhudia mangapi kwa mangapi ameyasimamia ya kheri na kutoa mali yake na nafsi yake na wakati wake ili kheri kama ile isimame. Sayd Abdulkadir alifanya mambo mingi sana na pengine akafanya biashara nyingi sana. Kwa nini kufanya biashara nyingi?
Na alikuwa ni mwanachuoni wa kupindukia. Alifanya kwa sababu ya kujifanyisha na kuwa na al-iktifau dhati, kujitosheleza. Mwanachuoni, lakini mwanachuoni ambayo kwamba yeye mwenyewe ametosheka, na si kutosheka tu, amewatosheleza na wengine. Leo wangapi walikuwa maskini sasa matajiri kwa ajili yake? Leo wangapi walikuwa wagonjwa sasa wamepata afia kwa msaada wake? Leo madarisi ngapi ambazo kwamba zilikuwa zimevundika sasa amezijenga? Leo ni madarisi ngapi alikuwa zimepokonywa zimekwenda katika njia nyingine, kwa baraka yake na mkono wake zikarudi. Hiyo yahitajia nini? Yahitajia pesa. Pesa lazima ufanye biashara, lazima ufanye kazi. Yuwafanya kazi, lakini si kujitumia yeye. Afanya kazi iwe ni manufaa kwa umma. Sayd Abdulkadir alikuwa haswa katika nyanda za kisirikali hizi, alikuwa yuko haswa katika masaala ya kisiasa, alikuwa yuko. Kwa nini yuko kote huku? Kwa ajili ya kuitetea dini na kuinusuru tariqa. Mimi siku moja ananiambia mwanzo mimi ustadhi Sayyid al-Walid alimuita akamwambia, Abdulkadir, mbona uingia masala hayo ukai ukasomesha wewe uingia masala? Akaambia ustadhi, ni hata nifanye haya utaona kisha natija yake na faida yake. Baada ya muda yeye Sayyid al-Walid akamuita, baada kuwa yametokea matatizo sehemu tofauti, matatizo twayajua ni matatizo gani. Akasimama kwa wajaha wake aliokuwa nayo, kwa uso wake aliokuwa nayo, yakatatuka yote. Akanambia, kisha akaniita akanambia, kweli yale aliokuwa ukiyafanya yalikuwa na maslahi, na maslahi tumeyaona. Lau kama hatukuwa na mtu kama wewe pahali kama pale, basi tungalikuwa tumekosa vitu vingi. Pamoja na kuwa alikuwa akishirikiana na watu wote, lakini maslahi yarudi kwetu sisi umma. Waman lam yahtamma bi amri almuslimina falaysa minhum. Sayd Abdulkadir alikuwa ni daia ila Allah, mlingamanifu kwa Mwenyezi Mungu. Sayd Abdulkadir alikuwa ni alimu min ulamai lumma, alikuwa ni mwanachuoni katika wanazuoni wa umma, alikuwa ni marja katika marjii wa umma. Sayd Abdulkadir hakukaa kulalalala, bali fikra yake alikuwa ikifanya kazi na ilmu yake akiitekeleza, na kwa ajili yake tumeyapata mingi ambayo kwamba pengine alikuwa tu yakose kwa ushirikiano na wa watu wengine. Leo kumkosa mtu kama huyu katika mujtamai wetu, twasema ni kama alivyosema Mtume kumwambia mmoja katika mabanati zake alipomtuma Saidina Usama ibnu Zaidi ende kwa Mtume, ende akamwambia Mtume kuwa mjukuu wako yuwakataruhu yuwafa. Alitumwa Saidina Usama na mmoja wa binti za Mtume kwenda kwa Mtume sallallahu alayhi wa sallam amwambie kuwa Mtume, mjukuu wako yuwafa yuwakataruhu. Mtume akamregesha Saidina Usama kwa binti yake akamwambia, irji ilaiha, rudi kwa huyo binti yangu na umwambie inna lillahi ma akhadh wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in indahu biajalin musamma wa murha faltasbir waltahtasib. Mtume akaambia, rudi kwa binti yangu mwambie Mwenyezi Mungu alichokitukua ni chake na alichokupa pia ni chake. Leo uhai ulionao uko katika mkono wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kila kitu taenda kwa wakati maalum, saa maalum, dakika maalum. Hakuna yale mambo yetu ya Kiswahili, amekufa kabla wakati wake. Hakuna alokufa kabla wakati wake. Amekufa bahati mbaya, hakuna alokufa bahati mbaya. Kila mmoja amekufa kwa wakati wake na saa yake na dakika yake, hakuna yoyote atakayetangulia. Kisha mwambie, muamrishe binti yangu asubiri na ataraji thawabu kwa nani?
Allah jalla jalaluhu wa ta'ala fi ula. Kwa hivyo na sisi sote twajipa wasia kama huu, sote kwa jumla tumepatikanwa na msiba kama huu, twasema hili alolifanya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ajua zaidi. Sayd Abdulkadir ni wake, amemleta kwa wakati wake, amemtukua kwa wakati wake, ila sisi twamshuhudia ya kuwa alikuwa ni mwema, alikuwa ni wema, ametumikia ilmu, ametumikia tariqa, ametumikia Uislamu, ameutumikia ubiniadamu. Mwenyezi Mungu amjazi kheri, amuweke pahali pema, ajalie kabri yake iwe ni raudhatan min riyadhil janna. Na sisi ikifika wakati wetu, ikhwatal iman, mauti ni haya, jana mzima, leo twamzika, hatujui kesho tutamzika nani, hatujui kesho tutamzika nani. Mwenye kuzungumza na mwenye kusikia za asubuhi kinuka kaambiwa naye amekwenda, twende tukamzike. Limithli hadha alyawm, kwa mfano wa siku ya leo tujiandae, ikhwatal iman, hujui siku yangu na yako ni lini. Insha Allah wakati ukija na saa ikifika, Mwenyezi Mungu atuondoshe katika dunia kwa kalimatu tauhid, kalimatu shahada, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Na mashekhe zetu, wazee wetu hawa waliokuwekwa hapa, Mwenyezi Mungu awape afya. Ndio bakia ulamai waondoka, wafanyakazi waondoka, sasa tumebakiwa na hawa wazee, Alhabib Abdallah, Alhabib Adnani yuko Kipini, ndio wazee tuliobakia nao hawa wagonjwa. Mwenyezi Mungu awape afya. Said Ahmad Mansab, Muallim Talib na wote katika wazee wetu waliokuweko, Mwenyezi Mungu awape afya, awape siha, ili tusikose ngao insha Allah taala. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.
Alhabib Said Jaafar inshallah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Fama bakat alaihim as-samaa wal ard wama kanu mundharin. Mwenyezi Mungu atuambia hawakuliliwa na mbingu na ardhi na wala hawakuwa ni wenye kucheleweshwa katika adhabu. Kuna watu ambao kwamba wakifa hawaliliwi wala hawasikitikiwi na mbingu wala ardhi, na watu kama hao wakikifa hawacheleweshei adhabu. Lakini wale ambao kwamba ni watu wema, basi watu kama hawa wakifa huliliwa na mbingu na huliliwa na ardhi. Ndiyo Mtume akasema, ma min abdin illa lahu babani fi sama, hakuna mtu yote ila ana milango miwili katika mbingu. Babun yakhruju minhu rizquhu wa babun yas'adu fihi amalu, mlango ambao kwamba hushuka riziki yake na mlango ambao kwamba hupanda amali zake. Faidha mata, akifa, fakadahu, wakimkosa basi baka ya alayhi, yani mbingu na ardhi humlilia. Leo Alhabib Alallama Adaya Alkabir Sayd Abdulkadir yuwaliliwa katika ardhi, yuwaliliwa katika mbingu. Hapa Masjid Raudha, mahali kama hapa pamlilia Sayd Abdulkadir kwa kupahuisha kwa darasa, kwa kuhuisha kwa ilmu. Sayd Abdulkadir hata tukamweleza namna gani hatuwezi kumweleza. Yeye alikuwa ni jua ambao lilo na mwangaza, jua lenye nur liloangaa na liloang'ara katika Amu, katika Lamu District, katika Tana River, Tana Delta, katika Malindi, katika Kilifi, katika Mombasa, mpaka Tanzania kote jua lake lilikuwa liking'ara. Jua lake watu walikiona nuru ya Sayd Abdulkadir Jilani Abdulkadir. Sayd Abdulkadir ilikuwa ni mtu wa ajabu, yani ni mwalimu ambaye hana walimu, walimu wote hawana sifa ambayo kwamba aliokuwa nayo sifa Abdulkadir, Sayd Abdulkadir.
Sifa yake ambayo kubwa ni mtu Mwenyezi Mungu alimpa hikma, Mwenyezi Mungu alimpa akili, Mwenyezi Mungu alimpa maarifa, Mwenyezi Mungu alimpa kutambua na kujua, Mwenyezi Mungu alimpa huja. Sayd Abdulkadir hajajadiliana na mtu yote na hajashindana na mtu yote ila humshinda wa madhhabi yote, ikiwa ni kimaneno, ikiwa ni kimessage, ikiwa ni kisimu, basi akijadiliana naye atamshinda. Kama tulivyoambiwa, alikuwa akijadiliana na watu mpaka watu walioko Arabuni, watu wako Arabuni hujadiliana tena kwa Kiarabu, na akajadiliana na wao na akawaonesha huja na mpaka wakashindwa. Faghulibu hunalika wanqalabu swaghirin. Alishindana, hakuna mjadala yote aliokwenda yeye akawa ni mwenye kushindwa, mpaka tukaelezewa katika mjadala uliofanywa katika Gariseni, basi kukatokea mada ya kuelezwa hirizi. Watu wote waliogopa kueleza hirizi, ataeleza yeye, akasema niacheni mimi, na akaeleza na akashinda. Na alikuwa ni shujaa hali ya juu katika watu wa twarika. Yeye ndio katika wale number one mashujaa, hawaogopi chochote, hawamwogopi yoyote, hawaogopi lolote, na uko tayari kivyo vote. Ukitaka kielimu uko tayari, ukitaka kicheo uko tayari, ukitaka kimali uko tayari, ukitaka kihuja uko tayari, hata ukitaka kingumi pia uko tayari. Amejiamini hali namna hiyo. Tena Mwenyezi Mungu alimpa atisha, akitisha kwa watu wote, hata wanasiasa wote, si magavana, si maseneta, si MC, si wote walikuwa wakimuogopa yeye, na akiwaambia atakwambia wewe hupati, hupati, hata ukafanya nini, atakwambia wewe pata, yani akiogopesha. Na ameitumikia dini, ameitumikia dawa, ameitumikia twarika kwa hali na mali, kwa kila kitu, bali na kusaidia na watu kadha alikuwa akiwasaidia akisema hawa waipenda twarika, hawa waitetea twarika. Leo kama huyu ni nguzo ambayo kwamba imekosekana, ni jua ambayo kwamba limeondoka. Kipini usiulize, Lamu usiulize, ziara ya babake Al-Alama Said Ahmad, ziara ya babu yake Said Muhammad, maulidi ya Kipini, ana markazi yake ya Minjila, ameasisi, ameweka hadhra, hadhra ikawa kubwa na kila mahali, hakuna mtu asomsaidia Sayd Abdulkadir bin Said Ahmad, hakuna mtu asomsaidia, hata Lamu, hata mahamali, hata nani, maskini wote. Tulikuja wakati mmoja na yeye, basi kutoka Malindi ameingia na ndege, basi kuanzia aliposhuka kwenye ndege na
Shairi kutoka Ustadh Fadhil inshallah. Baada yake inshallah na atatupa salamu za Mufti ndugu yetu Abdullah.
Salieni Mtume.
Na kabla ya kumaliza, tuwakumbusha pia tausia wakati wa hapa hapa msikitini, tausia baada al-maghrib.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hizi shairi ambazo nitazisoma si zangu, mimi hapo nimeandika, lakini kwa wakati kama mlivyoona watu wanafupisha mazungumzo, kazi yako tutasoma baadaye. Matla yangu kuwa ma akthara alfatha shamsul ilmi qad afalat tahta thara wa biaidina nuwariha samat tawali'uhu fi nnasi wabtahajat wa kana yantiqu bil ayati yumliha. Hii nitakusoma nda Saleh Said Saleh Madani ambaye hakuwahi kuja hapa, ndiye amenitumia ili na yeye ashiriki, kwa ajili amekuwa mgonjwa ghafla, alikuwa ni aje, akanitumia nisome, niombe ruhusa, nikipewa nisome. Bismillahir Rahmanir Rahim. Takatharat al-ahzan was-sabr wajibu alaina wa in salat wa nabat nawaibu wa kayfa yatibu al-aishu wal-mautu hasid al-jumu'i wa hum ahbabuna wal aqaribu fanudhalu bil haya'i tamdi qawafilan sira'an tiba'an ayna tilka al-mawakibu wa yarhalu man kunna nuhibbu baqa'ahu طويلا فيمسي حاضرا وهو غائب. وأي امرئ منا يخلد هاهنا لعمرك مهما عشت إنك ذاهب. فأف لدنيانا لقد غدرت بنا ونحن نيام أسكرتنا الملاعب. وزلزلت الأرواح منا بفقد من أهدناه ليثا زينته المناقب. حبيب نسيب عالم متبحر وللحق صداع وللحق غالب. أديب خطيب مصقع ومهذب له منطق عذب وفيه العجائب. بفقدك عبد القادر القلب حائر وأنت لأجداد المكارم نائب. وكنت لنا شمسا تنير طريقنا بعلم وبرهان فتخزى النواصب. وكنت أبي النفس حرا مجاهدا مهيبا وفي عينيك تبدو المواهب. لم تك فظا أو غليظا منفرا ولم تك شخصا تشتريه المطالب. ولا من تهز النفس منه مطامع ولكن رزين القلب والرأي ثاقب. تواجه أهل الزيغ في كل محفل بما يقتضيه العلم عنا تحارب. فكم شبهة في الدين فندتها وكم تهاوت بيوت أنتجتها العناكب. لهم شبهات في قضايا كثيرة يثيرونها حتى تعم المصائب. ولكنها ذابت لدى الحجج التي يلقنك الرحمن فيها غرائب. فاهن على من قد علانا وهالنا ونحن رضينا والقضاء لا يعاتب. سيذكرك التاريخ بالخير والهدى مدى الدهر أمر أثبتته التجارب. وإنا من القوم الذين هم متى كوكب يفنى ففينا وبعدك لن يبقى سوى الله وحده، وحزب الردى ولى وها هو قريب. ورحمة رب العرش تغشاك سيدي، فتعلو بها من حيث تعلو المراتب. وقبرك روضات الجنان، وأنت في نعيم مقيم آنستك الكواعب. تفضل إلهي، تفضل إلهي بالقبول لأهل أتاك ضعيفا أوهنته المكاسب. عليه فجد بالصبر والعفو والرضا، وجاه رسول الله نور وحاجب. عليه صلاة الله يتلو سلامه، وآل وصحب ما حملنا السحائب. والحمد لله.
صلوا على النبي.
Abdulatif, malizie salamu za Mufti kwa ufupi. Inshallah afya yake kidogo Abdulatif ametoa udhuru, lakini amemwambia ndugu yake Muhammad Ali atoe salamu inshallah, yani kutoa salamu ya Mufti.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa msiba kama huu ambao kwamba umetufikia, na kiprotokoli itakuwa si sawa mimi kuzungumza baada ya mashehe zetu kwamba wametangulia kuzungumza kisha nije mimi kuzungumza, itakuwa si adabu. Ila nimesimama kumwakilisha ndugu yangu ambaye ni mustasharu mufti. Tulikuwa pamoja Dar es Salaam wakati msiba ulipotokea, tulikuwa tuko huko na mheshimiwa mufti, kwa sababu leo mufti ana jambo lake kubwa pale makao makuu ya BAKWATA pale Kinondoni. Kuna shughuli kubwa ambayo imewakusanya viongozi wa serikali na mashehe wote katika mikoa yote ya Tanzania. Jambo kama hili pia ikawa na sisi tumepata uwalishi ambao linafanyika leo usiku. Lakini baada ya msiba huu kutokea, mufti alisikitika sana, kwa sababu tulikwenda ofisini kwake nikiwa niko mimi na Sayd Abdulkadir pamoja na mheshimiwa mufti, wakaagana waonane baada ya ziara ya Mambrui. Sharif Abdulkadir akanambia, wewe utangulia, nenda mwambie mufti, inshallah ikiwa uhai upo basi inshallah tutaonana. Akanitanguliza mimi nikaenda. Kama yalivyotokea ni haya, mufti alisikitika sana na akasema, natamani nifuatane na nyinyi twende tukazike, lakini na mimi hapa nina jambo, lakini nawaomba mkifika munitolee salamu, munitolee pole kwa familia, munitolee pole kwa watu wa Lamu, kwa watu wa Tarika na kwa Waislamu wote kwa jumla. Naye ni mufti na shekhe mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali. Salamu kama hizi ametupatia tuzifikishe, na inshallah azma yake baada ya kumaliza shughuli zake atapanga safari rasmi kwa ajili ya kuja kumzuru Sayd Abdulkadir bin Said Ahmad bin Said Muhammad Adnan Al-Ahdal, atakuja kumzuru na vile vile pia kuja kutoa pole kwa familia wote kwa jumla. Kwa hivyo mimi sitaki nizungumze zaidi ya hapo, itakuwa ni kukosa adabu, isipokuwa nimefikisha salamu hizi kutoka kwa Mheshimiwa Mufti wa Tanzania. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
صلوا على النبي.
Inshallah tumekamilisha dauri yetu hii, na sasa ni kuadhiniwa na kuswaliwa, baada yake ni salatu janaiz inshallah. Lakini kabla tutatoa salamu kutoka kwa vijana wa Al-Akh Abdulkadir Muhammad bin Abdulkadir na Ahmad bin Abdulkadir, na wakisimama itakuwa ni mzuri. Hawa sema ikiwa kuna bima, kuna deni ya baba yao, kwa vile ilikuwa ni mtu wa biashara, ni mtu wa shughuli, ni mtu wa kadhaa, basi wao wako tayari kusimama kulipa deni ya baba yao wakati wowote ambao kwamba Imekuwa imethubutu. Hiyo ni upande wao, na upande wa pili, ikiwa kuna mtu naye alichukua kwake, ana haki na yeye kuwapa wenyewe, wakiwa wamemsamehe sawa, lakini kama hawakumsamehe yeye atakuwa alipiwe na ule mtu aliochukua naye alipiwe. La mwisho kabisa, tuwashukuru jumla wote mliohudhuria hapa. Tunaona nyuso mbalimbali za kutoka mahali mbalimbali. Inshallah, kwa mahaba yenu na nia zenu kutoka kwa sababu ya kutuzikia ndugu yetu, Mwenyezi Mungu na nyinyi awape kheri, ajalie na swala atakayokumswalia iwe ni mwenye kumshufaia moja kwa moja mpaka peponi inshallah. Madhambi yake Mwenyezi Mungu amsamehe, daraja yake amzidishie, na awape subra zaidi jitihada zake. Na kama tulivyowaambia, sisi ni maami zao, hakuna tena kusema baba, sasa sisi ndio baba zao. Tunawahusia wao inshallah washikamane na sisi, tushikamane na wao, na wajaribu kufanya kadri watakavyoweza yale mambo yaliokuwa mzee wao ambaye ameyajaribu kuyaweka, wao wenyewe waelewa kuna mambo kadhaa mzee aliweka, watajaribu kuyaweka, watajaribu kushirikiana, hasa ikiwa hawakuweza yote, lakini hata kama ni robo, yabakie athari ya baba yao inshallah taala. Na tuwaomba wapendane, na tuwaomba wasikizane, na sisi inshallah ahlu tariqa, Mwenyezi Mungu atupe mahaba, Mwenyezi Mungu atupe kupendana, Mwenyezi Mungu atupe kusikizana, Mwenyezi Mungu atupe nguvu kuitetea tariqa. Akiondoka mmoja wasimame 11 inshallah, na lolote lililoanzishwa na ahlu tariqa mahali popote katika ulimwengu lisianguke, bali pawe patoke zaidi na lisimame zaidi, na kila kitu kisirudi nyuma, bali kizidi na kisimame na kionekane na kidhihiri mpaka mbele ya Mwenyezi Mungu. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh, wal afwa minkum. Na wale ambao watapata nafasi pengine baada ya kuswali kuzika wana safari, ahlan wa sahlan, tumewapa ruhusa na tumewaambia asante. Na wale ambao kama wataka kubakia, basi watakuwa na sisi kwenye tausia hapa baada ya salati magharibi. Sasa ni adhani na swala, na baada yake tuswali magharibi.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar,